Bismillahi rahmani rahim. Kuna ndugu yetu anauliza swali hapa. Je, mimi ninasali? Je, mimi ninasali na sijasoma Qur'ani japo kidogo. Najua sharti za swala na sheria zake, lakini sijui kuisoma Qur'ani na ninaishi mazingira ambayo Waislamu ni wachache na hakuna madrasa wala walimu, na sina uwezo wa kumwajiri mwalimu wa kunifundisha. Nasali bila ya kujua Qur'ani na watu wanasema sala haisihi. Je, niache sala kwa sababu haisihi mbele za Allah? Aljawabu, Qur'ani kwa Muislamu kujifunza na kuijua ni katika mambo ambayo kuwa yanapasa kufanywa kwa kila Muislamu, kwa sababu Qur'an ni desturi na ni muongozo wetu sisi Waislamu, na kuisoma Qur'ani ni katika ibada ambazo kuwa zina thawabu nyingi sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inatosha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana, mwenye kusoma harfi moja, herufi moja kwa nia ya kusoma Qur'an, akasoma herufi moja, basi kwa herufi hiyo atalipwa jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja ni kwa mara 10 mfano wake. La aqulu alif lam mim harf, sisemi kwamba alif lam mim ni harf, lakin alif ni harf wa lam ni harf na mim ni harf. Kwa hivyo, kwa maana mtu akisema alif lam mim ana thawabu 30 kwa mema matatu hayo, na kila thawabu 10 yana kila jema moja, manake analipwa 10 mfano wake. Kwa hivyo, baada ya kufahamu umuhimu wa Qur'an kwa Muislamu, kuisoma na kuifanya kazi, inampasa mtu afanye juhudi zake zote aweze kujifunza Qur'an, hata ikimbidi kwamba yeye aondoke sehemu aliyo ende sehemu nyingine kwa kutafuta madrasa ya Qur'an. Ikiwa atawepesika kufanya hivyo, basi inabidi afanye, sababu Mtume sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Furqan anasema, waqala ar-rasulu ya rabbi, akasema Mtume, ewe Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu wameifanya Qur'ani kuwa ni yenye kuhamwa, kuhamwa kwa kutokuisoma, kuhamwa kwa kutokuifanyia kazi. Isitoshe, Qur'an ni nur katika moyo wa mwanadamu, Qur'an ni nuru katika kabri, Qur'an itakuwa ni shafii kwa mwenye kuisoma siku ya Kiyama. Kwa hivyo kheri zote hizi ambazo zinapatikana ndani ya Qur'ani, ikisha kama mtu hakujifunza Qur'an au hafanyi umuhimu wa kujifunza Qur'an, kwa kweli anakuwa yuko katika mazingira ya kujitengenezea hasara iliyo kubwa kabisa. Kwa hivyo ndugu yangu muulizaji, inakupasa kwa juhudi yako yote, bidii yako yoyote, ufanye uweze kujifunza Qur'ani kwa kuanzia ni Suratul Fatiha, na japo sura ndogo ndogo hizi. Suratul Fatiha ni nguzo katika swala, sababu swala haisihi bila kusoma Suratul Fatiha. Swala ya mtu haisihi bila ya kusoma Surat Al-Fatiha, kwa sababu Suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za swala. Na kama ulivyosema hapa kwamba wewe unafahamu masharti na sheria za swala. Kwa hivyo miongoni mwa sheria za swala ni nguzo ya Surat Al-Fatiha kuisoma katika swala. Kwa hivyo hii lazima ujifunze.
Na mambo hivi sasa yamewepesika, alhamdulillahi rabbil alamina, tofauti na zama zilizopita huko nyuma kwamba mtu lazima apate mwalimu, lakini zama tulizonazo hivi sasa, yani kuna magrupu tofauti tofauti ya WhatsApp ambayo kwa ndani yake wanafunza Qur'an, lakini pia katika YouTube, yani ukiingia YouTube ukadownload Suratul Fatiha na sura nyingine ndogo ndogo, ukaamua hasa ukaingiza MB zako za 1000 au 2000 kwa lengo la kudownload Suratul Fatiha, kuishusha Suratul Fatiha video, Suratul Fatiha ikawa imo ndani ya simu yako unaisikiliza, ukashusha na sura nyingine ndogo ndogo japo 4 5, ukawa unazisikiliza kila mara kwa lengo uweze kuwa hizo sura unazisoma katika swala. Basi jambo hilo linawepesika kwako wewe na linawezekana ikiwa na simu kubwa tayari, basi unao uwezo wa kuunga kifurushi cha 1000 2000 ukashusha Suratul Fatiha ambayo kuwa MB zake hazitofika hata MB 5, ukaishusha ikawa ndani ya simu yako unaisikiliza kila mara mpaka ukaweza kuisoma vizuri. Vile vile ukashusha sura nyingine ndogo ndogo kama kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, kul huwallahu, ukawa unazisikiliza ikawa hizo wewe unasoma katika swala yako, na hapo hapo ukawa unafanya juhudi ya kujifundisha Qur'ani kiujumla, na Mwenyezi Mungu akufanyia wepesi katika hili uweze kusoma Qur'ani vizuri. Wallahu a'lam.